Habari yako Bwana Castro?
Nzuri sana kabisa kabisa, ndio.
Uko vizuri eh? Sawa sawa. Mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Na mimi pia nafurahi kukutana na NYU FM.
Si ndio eh?
Yes.
Sawa. Tukio hili ambalo liko hapa na jambo ambalo limetuleta hapa ni pamoja na kufahamu kwamba kwa nini ni Land Rover Festival.
Yeah, kwanza nishukuru Land Rover Festival iko Arusha kwa sababu nyingi, lakini nitaje ya kwanza kwa sababu Land Rover ni chapa kubwa na imekuwepo kwa muda mrefu, na vile vile Arusha ni mji wa kitalii ama kitovu cha utalii, na kipindi cha nyuma wakati utalii ndio unachipukia, gari ambazo zilikuwa zinatumika ilikuwa ni Land Rover.
Okay. Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Hilo ni moja. Na kingine ambacho kimekuwa bahati kwamba Land Rover Festival Arusha ni kwa sababu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda ni mtu ambaye ana maono ya mbali.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo alipofika hapa aliona opportunities, then akatamka kwamba tutakuwa tuna Land Rover Festival. Sasa unaona ule utalii pamoja na ile historia ya gari lenyewe na mji tuliopo na mtu kama yeye mwenye maono na aina ya wakazi au watu wa Arusha ni watu ambao haya magari wameyatumia kwa muda mrefu na wanayapenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo haraka haraka hivyo vitu vika click, ikatokea Land Rover Festival ambayo ndo tuko hapa kwenye dakika za mwisho kwenye kuiandaa.
Sawa, natamani kujua kwamba ni mchakato wa kiasi gani ambao mmepitia mpaka mkaona sasa kwamba yes, inafaa kufanya jambo kama hili, kwa sababu wewe umetoka kwenye kamati, wewe pia ni mjumbe. Hebu tuambie huu mchakato ulichukua muda gani mpaka kufikia sasa kwenye tukio lenyewe husika ambalo kesho ndo linaanza rasmi?
Mchakato ulichukua muda kwa sababu tukio kama hili ni tukio kubwa kama ambavyo wasikilizaji wa NYU wamekuwa wakisikia kwamba ni tukio ambalo lina malengo ya kuvunja rekodi ya dunia ya mkusanyiko wa hayo magari.
Okay.
Na haraka haraka mtu anaweza kusema tunakusanyika kwa ajili gani, kuvunja rekodi ya nini? Lakini kwa sasa hivi dunia nzima sasa ambao inafuatilia wanajua kabisa kuna mji unaitwa Arusha, kuna nchi inaitwa Tanzania, na kwamba hebu tuwaone kama kweli hawa wanaweza wakavunja hii rekodi ambao ndugu zetu wengine huko waliiweka.
Okay. Yeah.
Sasa hiyo tayari ina expose mji, ina expose mji, ina expose nchi pia kwamba kuna sehemu fulani inaitwa Tanzania, kuna sehemu fulani inaitwa Arusha, wanataka kuvunja rekodi, unajua eh?
Okay.
Kwa hiyo tayari moja kwa moja ina ile matokeo ya haraka haraka kwamba sasa ile exposure ya mji, exposure ya nchi inaonekana. Kwa hiyo kwa ukubwa wa tukio lenyewe, maandalizi yalianza muda mrefu.
Okay.
Yalianza muda mrefu sana, mipango, mikakati, kwa sababu kama ulivyosikia magari 1000 kuyakusanya sio kitu kidogo.
Okay.
Na tayari mwitikio umekuwa ni mkubwa sana na watu wamefunga safari kutoka nchi mbalimbali. Kuna watu kutoka nchi za nje, majirani zetu wanaanza kuingia kuanzia leo, wengine wanavuka maji kutoka Zanzibar sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kitu cha ukubwa huu na malengo ya event ikiwa, kwa sababu unajua ni rahisi mtu kusema kwamba mambo ya magari, lakini behind hiyo idea ya mambo ya magari kuna jambo kubwa zaidi.
Yeah, ni kweli. Okay.
Kwamba sasa dunia nzima kwenye hii weekend, sehemu kubwa ya dunia watakuwa wanajaribu kuangalia, hebu tuone, si ndio?
Yeah.
Na haitakuwa tu hii weekend kwamba baada sasa ya event kuna zile picha na nini, tuta trend nafikiri kama mji wa Arusha, tuta trend kama mkoa, tuta trend kama nchi, tuta trend kama Afrika kwa muda mrefu sana baada ya tukio kama hili.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kaona haraka haraka ni mambo ya magari, watu wa magari, lakini hapana, kuna kitu kikubwa zaidi behind it.
Sawa. Kuna rekodi ambayo imewekwa Ujerumani ya kukusanya zaidi ya magari 500, si ndio hivyo eh? Sasa tunatamani kujua kwamba kumbukumbu ama data ya jambo hilo ambalo limefanyika Ujerumani inapatikana wapi sasa, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu labda walitaka kusearch kwenye mitandao ya kijamii kufuatilia ili kuona sasa hichi ambacho kinaenda kufanyika Arusha kwenye Land Rover Festival. Ina maana kwamba inasadifiana na jambo kama hili. Yaani kwa mtu sana anataka kujua, kupata ushahidi, kuthibitisha, anaonaje?
Sawa, kuna duniani kuna organization ama jumuiya mbalimbali, na mojawapo ni hiyo ya kitabu cha, wanajiita kitabu cha Guinness cha rekodi, kwa maana kwamba wao walijipanga wakawa wameweka mifumo na utaratibu wa namna ya kukusanya taarifa ambazo zinavunja rekodi.
Okay.
Nafikiri nikisema vunja rekodi watu wanaelewa kwamba unafanya kitu ambacho mwingine hajawahi kufanya.
Okay.
Sasa wale wana utaratibu wao wa kurekodi hayo matukio.
Okay.
Kwa hiyo popote ukienda, kwa mfano ukienda kwenye mtandao ukiandika tu World Book of Records ya Guinness, utapata hizo taarifa na utajua website yao, utaingia, utaangalia.
Okay.
Kuna mambo mengi, sio tu magari, kuna mambo mengi, labda mtu mrefu kuliko wote aliyoishi zaidi ya miaka mingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo hawa walijiandaa au wamejipanga muda mrefu, wamekuwepo muda mrefu sana kwenye kukusanya rekodi za dunia.
Okay.
Kwa hiyo na kwa sababu ndio wamekuwa muda mrefu na ni mashuhuri zaidi, then taarifa nyingi ziko pale.
Kwa hiyo mtu yote akienda kama hata ni Google wapi, ukiingia ukiandika Guinness Book of World Records utakutana na records nyingi, na vile vile hii record ambayo tunatamani sana sasa sisi tuje tuivunje utaikuta hapo.
Sawa. Castro, na maana kwamba wakati mnazungumza habari ya Land Rover Festival, na maana kwamba wapo wenyewe ambao wanahusika na Land Rover, si ndio? Mna ushirikiano wowote juu ya kuandaa tukio hili?
Hapana, hapana, hatuna ushirikiano wa moja kwa moja wa kampuni tuseme ya Land Rover ile wenyewe ambao wanatengeneza magari. Uzuri ni kwamba magari haya yameweka legacy ama yana historia kubwa. Ndio maana utakuta kuna gari ya mwaka 1940 na kitu, kuna kwa taarifa nilizonazo kuna gari ya 1950 ipo.
Yeah, mpaka sasa.
Unaona? Ipo hapa Arusha na itakuwepo, itashiriki.
Hapa na itashiriki kwenye.
Kuna 50, kuna nyingine 58, kwa sababu hii kampuni ilianza kutengeneza magari mwaka 1948, hiyo chapa ya Land Rover mwaka 1948.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kampuni ambayo imekuwepo muda mrefu na magari haya yamekuwepo muda mrefu. Ni bahati tu kwamba sisi watu wa Arusha au watu wa Tanzania tumeyapenda na tunayatumia, na ndio maana yapo. Kwa hiyo kwa kuwepo tu hayo magari na watu kutengeneza uhusiano nayo binafsi, inatosha sisi kuyabeba, na hakuna mahusiano ya moja kwa moja na ile kampuni, kwa sababu kampuni ilishatengeneza magari mazuri, watu wameyapenda mpaka leo wanayo. Kama mtu ana gari ya mwaka 58, gari ya mwaka 60, na ina maana tayari kuna bondi ambayo ishatengenezwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo wala mtu asije kusema kwamba labda hawa labda sijui wamelipwa ama sijui kuna utaratibu wale, hapana.
Okay.
Ni ushabiki tu, kama ambavyo watu wengine pia wanaweza wakaamua. Ulikuwa unatania hapa kwamba IST wajikusanye, ni hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hakuna uhusiano wa moja kwa moja na kampuni yenyewe ya Land Rover, ni ushabiki, na hasa lile, unajua sasa kama nilivyosema pale mwanzoni, utalii mwanzoni pale ulikuwa unatumia sana ya magari.
Yeah.
Wakati wa kupigania uhuru magari ambayo yalikuwepo kwa wingi kipindi hicho yalikuwa ni magari ya aina hii. Watakumbuka labda polisi, wanajeshi, baba wa taifa mwenyewe alikuwa anatumia hizi Land Rover.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia pia hii weekend tuko hapo kwenye Jumatatu ile, kuna ile siku ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa.
Jumatatu tarehe 18. Baba wa Taifa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimejitokeza kwa pamoja, vinaingiliana vizuri sana.
Okay.
Yes.
Sawa. Wewe uko kwenye kamati ya maandalizi, unajua vitu vingi, mmeratibu vitu vingi ambavyo vinaendelea. It means mpaka sasa utakuwa una idadi ama kwa kukisia tu magari ambayo tayari sasa mko nayo ambayo mna uhakika kwamba yatashiriki kwenye maonyesho hayo.
Ndio mpaka sasa hivi tuna namba na haya magari, namba ambayo mimi nilikuwa nayo jana ilikuwa very close na magari 1000.
Okay.
Yes. Sasa siwezi nikatoa data hapa sasa hivi kwa sababu watu wanaendelea kujisajili, na unajua hizi dakika za mwisho pia wananchi sisi tuna zile tabia last minute. Kama dakika za mwisho mpaka kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa na dakika za mwisho wanaongezaga.
Dakika za mwisho. Okay.
Sasa bahati mbaya hatutaongeza, unajua kwa sababu tukio letu laanza kesho.
Yeah.
Kwa hiyo namba sisi tumeiona trend yake imepanda na tuna uhakika magari 1000 yatafika. Kuna mtu alikuwa ananiuliza hapa sema sasa tutayapaki wapi?
Okay.
Kwa sababu kweli inabidi tuanze kuangalia. Of course sehemu ya kupaki ipo, lakini kuna mdau mmoja akasema haya yatazidi 1000.
1000.
Tukasema basi hiyo itakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo uandikishwaji umekuwa ni mkubwa, na mara ya kwanza watu walikuwa wanadhani kwamba wanaweza tu wakaja.
Yeah.
Na wako baadhi nafikiri bado wana hilo wazo kwamba mimi nitaenda tu na Land Rover yangu, lakini tukumbuke kwamba ili tukio lina malengo ya kuvunja record. Sasa huwezi kuvunja record, watu watakuuliza okay, sasa haya wewe rekodi zako ziko wapi?
Yeah.
Ndio maana tunasisitiza kwamba watu wajisajili, wasajili kwamba bana, mimi nina gari 2 nitashiriki, mimi nina gari 3 nitashiriki, mimi nina gari 1 nitashiriki, kupitia ule mfumo ambao upo, uko straight, very simple, unajaza details zako ili mwisho wa siku hata sisi tutakuja kusema jamani, tulifanikiwa kukusanya labda magari 1204 na data zake ni hizi hapa, namba za simu za walioleta magari hizi hapa, unaweza kuwapigia, au namba za magari ni hizi hapa.
Okay.
Kwa hiyo idadi tunaamini itafika, na ikiwezekana nafikiri inaweza ikavuka hiyo target 1000.
Sawa. Castro, na maana kwamba wakati tunazungumza hili off mic tulizungumza mambo mengi kweli kweli kuhusiana na jambo kama hili. Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amekusudia kutoa zaidi ya magari takriban 10 kwa ajili ya kushiriki kwenye maonyesho hayo. Uko ndani ya kamati, wewe ni mjumbe, mapokezi yakoje?
Kwanza kabisa pia nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwa sababu kwa taarifa ambazo binafsi mimi ninazo, inawezekana labda kuna watu wengine kwenye kamati wanajua, lakini mimi na kwa uthibitisho kwamba katika watumishi ambao wameweza kusupport hili jambo kiwaziwazi kabisa na ikaonekana hadharani watu wakaona ni yeye, na ikiwa ni zile gari Range zile, unajua Land Rover ina magari mengi sana, ina magari mengi sana, ndio hiyo kwamba Land Rover ina gari ya kila mtu.
Yeah. Okay. Yeah. Hadharani na watu wakajua. Kisasa kweli kweli. Kweli.
Sasa zile za kwake nafikiri iko wazi, hata kwenye vyombo vingine vya habari vilionyeshwa kwamba yale magari yatakuwepo, na mimi nimeona yakiwa yanasajiliwa, yameingizwa kwenye database kwamba yana, kwa sababu mtu mwingine anaweza kafanya tu ili kuonekana, lakini kweli kwenye database nimeona yakiwa yanaingizwa na kama nilivyosema, yeye ndo ambaye amejionyesha hadharani kwamba ana support jambo kama hili moja kwa moja bila kuficha.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa anazungumza juzi kwamba watu wana vitu lakini wanakuwa waoga, hawataki kuonyesha kwamba nitaonekanaje.
Okay.
Lakini Dr. George Davy yeye straightforward amesema bana, mimi nina chuma zangu hizi hapa 10 na nitazileta kusapoti hili jambo.
Kweli.
Kama nilivyosema pale mwanzoni, hili jambo lina maana nyingine kubwa zaidi tofauti na tu kuonyesha yale magari. Kwa hiyo yamkini kuna wengine wame support watumishi, lakini binafsi mimi sijaona. Labda wanaweza wengine labda wamekuja chini chini, lakini Dr. George Davy yeye ameonyesha wazi, ameonyesha na tumeyaona.
Yeye ndio yuko topo kwa sasa pale.
Unajua mtu mwingine anasema mimi nileta gari 10 zipi, si ndio? Mbona hujaita labda waandishi wa habari wakaenda wakazicheki kwamba bana ndo hizi hapa. Kwa hiyo yeye naomba nimpe pongezi na tunamshukuru sana kwa hiyo support, kwa sababu kuzungumza kitu ni kimoja, kufanya ni kitu kingine.
Okay. Tofauti na baadhi ya watu wengine na kampuni zimetoa magari kwa ajili ya kushiriki. Kuna mtu aliotoa magari zaidi ya 10?
So far mimi binafsi nasema kwenye taarifa ambazo nazo
Yeah.
sijaona mtu binafsi ambaye ametoa zaidi ya magari 10. Inawezekana wapo, lakini labda kwa sababu ile database ni kila mtu anaingia. Inawezekana labda tunavyoongea hapa labda kuna mtu anaingiza gari zake 10, lakini kwa ambazo nina uhakika nazo ni kutoka kwa Nabii Mkuu.
Sawa. Na mtu akitoa magari yake kuja kushiriki kwenye Land Rover Festival, gharama zote anagharamikia yeye mpaka siku ya mwisho, ikiwa na maana kwamba mafuta, driver na vitu vingine kama hivyo ambavyo vitakuwa vinahitajika.
Yes, ushiriki wa Land Rover Festival kwa ujumla ni free, kwa maana kwamba hautakiwi kulipa pesa kuja kushiriki, kwamba labda nachukua eneo ndo nitalipia. Kwa mfano kuna yale maonyesho ya magari mengine ya Arusha Auto Show ambapo kuna baadhi ya maeneo unatakiwa ulipie space.
Yeah.
Maonyesho mengi watu wanalipia space, lakini kwenye haya ni free, kwamba serikali ya Mama Samia kupitia mkuu wake wa mkoa wamehakikisha kwamba haya maonyesho kila mwananchi anashiriki. Hawa watu ambao wanaleta magari, lakini vile vile wajasiriamali, wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo gharama ambayo mtu mwenye Land Rover ataingia ni kutoa gari lake lilipo, kama ni nyumbani wapi, kulileta. Ina maana kulitia mafuta, kulifanya liwe mkao na nini, lije hapa. Lakini yeye kuambia kwamba lipia ndo uje, hakuna. Kwa hiyo ni tukio ambalo sasa kama unavyoona sasa lina malengo ya ziada, malengo makubwa zaidi, kuhakikisha kwamba tunavunja record, lakini kila mtu anakuja ana enjoy, wafanyabiashara pia wanapata nafasi ya kufanya biashara zao.
Sawa. Makusudi ni kufikia tamati tarehe 14 siku ya Jumatatu ambayo ni kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini mlitarget hivi?
Tulitarget hivi kwa sababu ya historia ambayo ya nchi yetu na baba wa taifa mwenyewe pamoja na haya magari.
Okay.
Kwa maana kwamba haya magari ndiyo kipindi sisi au baba wa taifa anapambana kupata uhuru kutoka kwa wakoloni.
Okay.
Kipindi kile haya magari ndiyo yalikuwa yana uwezo wa kufika kila popote baba wa taifa alikuwa anataka kwenda. Ndio kulikuwa kuna magari mengine, lakini reliability ama ule kwamba okay, mimi naenda kipindi hicho, kumbuka hali ya barabara na nini ilikuwa ni tofauti na sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo Land Rover zilikuwepo, ndio maana hata watu wanaweza kama mashahidi, majeshi mpaka leo sehemu kubwa wanatumia Land Rover hizi. Polisi kipindi cha nyuma hapo mpaka leo wana magari. Serikali, taasisi za serikali nyingi zilikuwa zina haya magari. Kwa hiyo imetokea kwamba sasa hichi kipindi inafanyika Land Rover Festival na ni kumbukumbu. Sasa tena ni kumbukumbu nzuri ya miaka 25 tokea amefariki.
Okay.
Na siku ya Jumatatu hiyo ambayo itakuwa ni Nyerere Day, watu wakumbuke ni long weekend.
Yeah.
Kwamba huu ni mtoko. Kwa hiyo hiyo siku kutakuwa kuna tukio maalum, kutakuwa kuna activity maalum ya kuelezea historia ya haya magari, lakini in relation au ikilinganishwa na harakati za kupambania uhuru vile vile na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa.
Okay.
Na itafanyika pale pale hapa hapa tulipo, uwanja wa Magereza. Na kwa sababu hii Land Rover Festival hamna kiingilio, useme sijui utalipa shilingi 1000 geti, wananchi waje kwa wingi.
Sawa. Hii inaingiaje kwenye utalii, kuwavutia watalii waje na pia wale ambao wanajihusisha na vitu vingine ambavyo vinahusiana na utalii ndani na nje ya Tanzania, inawafikiaje na inafanyaje kazi kwa upande wao?
Tukio kama hili ni moja ya yale matukio ambayo unaitwa utalii wa matukio.
Okay.
Na nimekuwa nikisema kwamba watu wanaona tu magari, lakini kuna kitu kingine kikubwa zaidi. Ndio maana Mama Samia kupitia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda
Okay.
Amehakikisha hili swala linaenda kwa uzuri, linachukuliwa kwa ukubwa wake, kwamba kuna watu mimi na uhakika ambao wamefanya registration kwenye ule utaratibu ule.
Okay. Okay.
Unakuta kuna watu wanatoka nchi mbalimbali, sio Tanzania. Watu kutoka Kenya wako wa kutosha, watu kutoka Uganda wako wa kutosha. Kuna watu wengine ambao wako kwenye hizo nchi zinazozunguka lakini pia sio wa nchi hizo. Yaani unakuta ni mgeni lakini yuko pale ameamua kuja Arusha kwa ajili ya hii festival. Sasa huyu akija haendeshi tu gari kutoka Kenya au kutoka popote alipotoka mbali huko, afike magereza aondoke. Ana malengo mengine ya ziada. Mfano mzuri ni kwamba kwa mfano kama leo kuna timu kubwa sana kutoka Kenya ambayo itaingia mida ya jioni, na wakija wao straight forward wanaenda Arusha National Park kwa ajili ya kupumzika kule, wanaenda kukempu.
Okay. Yeah. Na ni free.
Ni sasa utaratibu wa kwenda Arusha National Park, kuna entrance fee, lakini kutokana na hili tamasha, kama ulisajili gari yako kuja kwenye Land Rover Festival na gari yako ni Land Rover, kwenda kule Arusha National Park, hiyo gari hailipiwi zile gharama, kwa sababu kiutaratibu ni free gharama ile gari.
Yeah. Ah, ni free.
Kiutaratibu kwenye hizi national parks ukienda anachajiwa yule mtu ambaye yuko kwenye gari kama ni wageni na nini, lakini at the same time lile gari pia lina gharama za kuingiza gari kule ndani. Lakini kwa sababu ya hili tukio kwenye kukuza sasa huo utalii, kurahisisha watu waje watembelee hizi mbuga. Kwa mfano hiyo siku ya Jumapili kuna tukio maalum la kwenda kutembelea mbuga.
Okay.
Kwa hiyo gari zote ambazo zinashiriki Land Rover Festival na zimefanya usajili kwenda kule Arusha National Park ni free, isipokuwa mtu atalipia tu ile fee ya mtu mmoja.
Okay.
Kwa mfano kama wewe dereva, kwa nadhani Mtanzania ni shilingi 12,000, mtoto shilingi 2500, hela ndogo tu, hizo tu ndo utalipia, lakini magari hayatalipia.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kwa jinsi gani ambavyo ndio watu watakuja. Kwa watu ambao wana hizi hotels hapa Arusha sasa hivi, watu wamebook, zimejaa. Kuna hizi hoteli wanaziita Airbnb, watu wamebook kwa ajili ya, kwa sababu wanapokuja huku Arusha wanatafuta maeneo ya kukaa. Kwa hiyo tofauti na hao ndio hiyo kuna safari ya kwenda Arusha National Park. Kuna watu wakitoka hapo unajua wataenda Tarangire, wataenda wapi, kila mahali. Kwa hiyo matukio haya yana maana kubwa zaidi kwa sababu yana activities ama shughuli nyingine nyingi zinaendelea pembeni, including utalii, na ukikumbuka kwamba tuko kwenye jiji kuu la utalii.
Sawa. Kwa sababu wewe umetoka kule kwenye kamati maandalizi, mnajua, mnaelewa kila kitu, na maana kwamba hili tukio ni la kila mwaka, kila mwezi, ama mmetarget nini?
Tukio hili kwa maono ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba litakuwa ni kila mwaka. Sasa mwakani litakuwaje, ama itakuwa ni brandi gani, ama itakuwa ni hii Land Rover ama nini? Tunamaliza kwanza hili.
Okay.
Hili likiisha, then linapangwa bora zaidi la mwakani, kwa maana kwamba kwa sababu hili ni la kwanza, kuna vitu vingi vitatokea. Itaonekana okay, kitu gani cha kuboresha, kitu gani cha kupunguza, kitu gani cha kuongeza, mambo ni mengi. Kwa hiyo kwanza tu watu wajue tukio litakuwa ni la mwendelezo kila mwaka, lakini litakuwaje linalokuja hilo sasa tu concentrate kwenye hili, tulimalize, tulifanye vizuri, alafu baada ya hapo sasa litatolewa sasa la mwakani liko namna hii. Kama watu waanze kujiandaa, waanze kujiandaa mapema kabisa.
Bwana, Waswahili wanasema kwamba ukimaliza kazi utavishwa taji. Pengine inawezekana hawa ambao wanashiriki wanaleta magari, huenda pia pengine wakapata labda certificate na vitu vingine kama hivyo.
Yes. Kwenye matukio kama haya kuna lazima kuna ile kitu cha kusema kwamba nilishiriki, si ndio? Yaani unaondoka na kitu fulani. Kwa hiyo watapata vyeti kwa kila yule ambaye ameshiriki, amejisajili, akashiriki, and then
Okay.
ataondoka na cheti mwisho wa siku.
Sawa.
Mwisho wa siku kama nilivyotangulia kusema pale kwamba unapokuja kwenye matamasha kama haya ya muhimu kiasi hichi, lazima uondoke na kitu cha kusema kwamba na mimi nilikuwepo.
Okay.
Unajua ukirudi ulipotoka ukasema ulifika, uthibitisho ni nini?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kutakuwa kuna vyeti ambavyo vitatolewa kwa washiriki wote ambao wamejisajili kwenye mfumo na kutambulika kwamba wako. Ndio maana tunasisitiza kwamba watu wajisajili, na nitumie pia nafasi hii kwa wale ambao bado wanaendelea, kwa sababu usajili bado unaendelea, ili mwisho wa siku sasa kusema bana nahitaji cheti, tutakuuliza okay, tunaangalia kwenye mfumo, huyu jamaa alijisajili kweli.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo rahisi, unaweza kaenda kwenye website ambayo ni landroverfestival.co.tz.
Right. Okay.
Ukifika pale ni simple, kuna namna ya kujaza namba ya gari, jina na nani, tayari una kitu ndani ya dakika moja umemaliza.
Okay.
Kwa hiyo ni landroverfestival.co.tz. Lakini vile vile kama utaruhusu kwenye niwape tu kwa ujumla kwamba event inakuwaje, kwa sababu na watakutana na nini, si ndio?
Okay. Yeah.
Kwa mfano event inaanza kesho, na kesho asubuhi na mapema tutaanza na maandamano ya magari au wanaita convoy, ambayo magari yote ambayo yanashiriki yanatakiwa yaende kuanzia pale King'ori.
Kesho muda gani? Okay. Okay.
King'ori kule, baada ya nafikiri watu wa Arusha wanafahamu King'ori ni wapi. Ukiwa unatoka Kia kama unakuja Arusha, Baada ya Kia tu ule mji mdogo pale King'ori.
Okay. Yeah.
Kwa kuanzia pale magari ndio yatapaki.
Mm.
Asubuhi kuanzia saa 11 timu itakuwepo pale ikipokea magari kuanza kujipanga kwa ajili ya msafara maalum wa kuja Arusha mjini.
Mm.
Na huo msafara pia ni sehemu ya kuvunja rekodi. Tunataka pia kuwa na msafara mrefu wa magari ya Land Rover kuliko kuwahi kutokea mahali popote.
Yeah. Mm.
And then tukifika hapa magereza ndio tutajikusanya, tutasema ndio tumekuwa na kusanyiko kubwa la magari ya Land Rover kupata kutokea.
Mm. Okay.
Kwa ule msafara utatoka pale, utakuja na barabara ya Moshi Arusha kutoka King'ori kuja, tutafika Philips, tunateremka chini tunaenda roundabout ya Impala.
Mm.
Tukifika roundabout ya Impala tunakuja mjini, tunakuja roundabout ya Clock Tower, tunaenda na barabara ya Sokoine Road, tunapandisha na barabara ambayo inakuja kutuleta kwenye roundabout ya Mnara wa Mwenge.
Mm. Okay.
Tukitoka Mnara wa Mwenge tunaenda kama stendi hapo, tunapita mbele ya jengo la CCM.
Yeah.
Alafu tunapandisha kwenda roundabout ya inaitwa Florida.
Florida, yeah.
Florida kwenda Mataa ya Mianzini.
Okay.
Tukifika Mataa ya Mianzini tunaenda Mataa ya Triple A.
Yeah.
Tunaanza kwenda Sakina.
Mm.
Tukifika Sakina tunapanda mpaka Ngaramtoni. Tukifika Ngaramtoni tunakula na hiyo bypass, hiyo barabara kubwa ya bypass.
Yeah.
Tunateremka basi tunakuja hapa Magereza.
Okay.
Tukifika hapa Magereza ndio sasa shamra shamra zitaanza rasmi na kuendelea. Magari yatajipanga hapa. Lakini hapa Magereza watu kuna vitu vingi, vyakula, michezo ya watoto, wafanyabiashara wengine, watu wa spare parts, na vile vile kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameweka ni wanyamapori.
Okay. Mm.
Wanyamapori live, yani simba atakuwepo hapa kabisa, sio wale midoli.
Live. Mm-mm.
Simba yule simba utamkuta hapa, utamkuta fisi, utamkuta chatu, utamkuta mamba. Kuna wanyama aina tofauti tofauti 12 wamewekwa hapa kwa ajili ya wananchi kuja kuwaona. Kwa hiyo hiyo huduma pia nayo ni bure.
Mm.
Kwamba watu watakuja wataangalia, lakini vile vile kuna hivyo vyakula na vitu kama hivyo.
Okay.
Hiyo ni siku ya Jumamosi. Jumapili kutakuwa kuna safari maalum kwa wale ambao wamejisajili na wanataka kwenda Arusha National Park, kwenda kuzunguka, kufanya utalii wa ndani.
Okay. Mm.
Tukumbuke hili tukio zaidi ya kuwa na Land Rover tu, lakini vile vile ni kukuza utalii wa ndani. Kwa hiyo watu tutazunguka kule Arusha National Park.
Yeah.
Kumbuka magari yatakuwa ni bure, ila watu watalipia kiwango kidogo. Na kwenye hiyo website niliyotaja, kwa watu ambao hawajajisajili kwenda Arusha National Park, kuna sehemu pia kujisajili.
Okay.
Sasa hiyo ndio ina gharama ndogo, kwa sababu kule National Park ule ni utaratibu wa serikali wa kuingiza mapato, na uwezi hapa tayari serikali imeshafanya kazi kwamba ni bure.
Okay.
Sasa hili tamasha au mwananchi anachangia nini sasa serikali kupitia hili tamasha? Ni kwenda Arusha National Park na kulipia ile fee. Tayari ile gharama ya magari imeondolewa maalum kwa ajili ya Land Rover na siku hiyo tu.
Okay.
And then siku ya Jumatatu pia, kwa hiyo tukitoka kule Arusha National Park Jumapili tunarudi hapa, shughuli zinakuwa zinaendelea. Hapa kuna vyakula, nyama choma, wadau wako ni wengi sana wafanyabiashara.
Zinaendelea.
Siku ya Jumatatu sasa hapa hapa uwanjani hapa Magereza ndio kutakuwa kuna gwaride maalum, gwaride rasmi kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa na magari ya Land Rover. Na baada ya hilo tukio na kila kitu, then tamasha litafungwa rasmi ili watu waanze safari za kurudi walipotoka.
Sawa. Si kwa umuhimu wala kwa lazima sana. Wafanyabiashara wanaruhusiwa kuingia free?
Yes, wafanyabiashara ambao wamefuata ule utaratibu ambao ulishatangazwa, walienda pale ofisini kwa mkuu wa mkoa wakapewa namna ya kupata haya mabanda.
Mm.
Hawajalipia hata shilingi 100. Kwa hiyo wako tayari wamesha chukua maeneo, na wafanyabiashara wa level zote, wale wakubwa, wakati na wajasiriamali wale wadogo wadogo mmoja mmoja wako wa kutosha.
Yeah. Mm. Mm.
Wewe tumia fursa, kama ni utauza pipi, utauza mshikaki, kuna watu ambao watakuja kuuza spares hapa, na vile vile kuna watu wamesema bana wanakuja kuuzia magari hapa hapa, magari yao Land Rover.
Okay.
Kwa hiyo wote hao waliwekewa utaratibu wa namna ya kufuata na hawajalipa hata shilingi 100.
Sawa. Wakati tunaelekea kumalizia, kabla sijamkaribisha Fan J ambaye niko naye hapa, mgeni rasmi katika tukio hili ni nani?
Mgeni rasmi ni mwananchi mwenyewe na Land Rover yake, yes, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametaka hichi kitu kifanyike kwa umoja wetu kama nchi, kwenye kuipandisha hadhi nchi, kwa maana ya nchi sasa ijulikane kwamba hii ilivunja rekodi.
Mwananchi mwenyewe. Okay. Okay.
Kwa hiyo kutakuwepo kuna wageni maalum wengi, kwa sababu kama nilivyosema haya magari yana watu wengi.
Okay.
Lakini hakutakuwa na ule utaratibu wa kusema tunamsubiri mheshimiwa labda mgeni rasmi aje atoe hotuba.
Mm.
Hapana.
Okay.
Lakini wako wageni wa heshima wenye hadhi wengi watakuwepo, lakini hakutakuwa na ule utaratibu sasa mgeni rasmi ameingia tusimame tupige makofi au sisi wananchi wakazi wa Arusha na wageni ambao tumewapokea wote, sisi ni wageni rasmi kwenye hili tukio rasmi.
Okay. Okay.
Lakini tukumbuke ndio kutoka kuna waheshimiwa wapo, tunawapa heshima yao na nafasi yao, na wana maeneo maalum hapa, kwa sababu pia kuna taasisi za serikali ziko hapa zinafanya maonyesho.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo wale wageni wa heshima, naamini hata nabii mkuu pia naye atakuja hapa. Kwa hiyo wageni kama wao na wenyewe wana maeneo yao maalum. Tunawaheshimu na tunawakaribisha sana. Lakini Ule utaratibu kama ambavyo tumezoea kwenye matamasha mengine kwamba kuna fulani ndo tunamngoja tuanze, huo kidogo kwa tamasha hili kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni tofauti.
Okay. Sawa.
Yes.
Castro bwana, mimi kwa mwisho tu kwa unahitimisha kwa ungo yangu, kwa nafasi yangu. Wewe kama wewe binafsi, achana na kamati, achana na Land Rover Festival. Magari ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie umeyaona?
Nimeona ni chuma binafsi unajua saa nyingine ukisema kwamba hizi chuma zote, si lugha ile ya mtaani chuma, kwamba zote hizi ziko kwa nabii, na uzuri kwenye na katika videos ambazo zimetembea ni kwamba yule alikuwa anachukua zile video, alikuwa anaingia ndani na kuonyesha kila kitu.
Unayazungumziaje kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi? Yeah. Na zimenyooka.
Unasema hapa
Kwa mfano ile gari ambayo inakufanyia massage.
vitu kama saa nyingine unajua mtu anaweza kaona labda ni masiara. Naamini kwa sababu imesajiliwa ile gari itakuwepo na watu watakuja kujionea kwa macho.
Yeah, itakuwepo.
Kwa hiyo kwa kuwa na ukwasi kama ule, lazima ule ni mkono wa Mungu.
Yeah. Ni kweli. Bwana, mimi nikushukuru sana. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana. Nashukuru.
Tumezungumza mambo mengi. Fan J mwenyewe pengine ana maswali mengi kibao kukuuliza. Karibu sana na nafasi ni yako sasa hii.
Asante Lazaro. Mimi sina maswali mengi ya kumuuliza, lakini nimeridhika na jinsi ambavyo ametupa ufafanuzi kuhusiana na jambo hili lilivyo.
Naam. Okay. Yeah. Okay.
Na sisi kama timu ya NYU Radio na GeorDavie TV tuko hapa mapema kabisa leo ili tuweze kuyaleta haya kwa msikilizaji wetu.
Yes.
Mi kwanza nimefurahia zaidi na maelezo yake yamejitosheleza.
Kweli.
Lakini pia yeye amekuja na Land Rover, Bwana Castro, wewe umekuja na Land Rover iko hapa tayari.
Yeah.
Mimi nina swali la kuuliza kwa ajili ya wasikilizaji na wadau wengine ambao hawaji na hawana magari ya Land Rover lakini wanataka kushiriki siku ya kesho. Hivi watapata parking hapa ya kupaki gari aina tofauti?
Parking watapata. Unajua uzuri wa nasema parking watapata kwa maana kwamba hili eneo ambalo limechaguliwa hapa kufanyia hili tukio ni eneo kubwa sana. Ni eneo kubwa sana. Lakini vile vile ni eneo, I mean, ni tukio la kitaifa. Hii nchi ina parking sehemu nyingi sana. Tukiweza hata kupaki Dar es Salaam tutapaki. Kwa hiyo eneo rasmi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya magari ya Land Rover yatapaki. Lakini watu wenye brand nyingine za magari wanaruhusiwa kuja kuangalia ili tukio kwa haya magari ya Land Rover. Kwa hiyo wao watakuwa na maeneo ya kupaki. Kwa hiyo ikitokea kwamba ile eneo la huu uwanja wote huu kuanzia hapo barabarani huu uwanja wa ndege kwenda mpaka kule upande wa pili kwenye zile nyumba za watumishi wa magereza, kuna eneo la kutosha sana. Ikitokea hawa sasa watembeleaji ambao wamekuja na brand nyingine, basi kuna maeneo ya karibu karibu hapa, kuna viwanja vya Laki Laki pale, kuna uwanja wa hii shule hapa juu. Tunaweza hata tukaamua tukapaki hata Sheikh Amri Abeid kule, alafu watu wakaja hivi wakaletwa na vyombo vya usafiri. Kwa hiyo nchi ni kubwa sana, hatuwezi kukosa paki.
Asante sana bwana, tunakushukuru sana Bwana Lazaro.
Naam.
Leo sisi tuko hapa timu ya NYU Radio na GeorDavie TV, lakini tuambie tu wasikilizaji wa 99.3 NYU Radio kwamba mwezi huu umekuwa mwezi wa moto kwetu pia na una mambo mengi sana.
Kweli, kweli, kweli. Ndio. Wamoto naona mambo mengi sana kweli. Yeah.
Leo tuko hapa wakati huu, lakini unajua sisi tukitoka hapa tunaenda kujiandikisha kupiga kura za kuchagua viongozi wetu wa serikali za mtaa.
Viongozi, yes, kweli, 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 kweli. Yeah.
Najua tukitoka hapa tunakwenda kujiandikisha. Tukitoka kujiandikisha mchana, basi jioni saa 12 tunakutana pale kwenye jumba la matamko na tunamkaribisha Bwana Castro.
12 pale. Kweli, kweli. Karibu sana.
Karibu bana jioni saa 12, ili kwa sababu unajua katika yote haya tunayofanya Mungu pia tunamuhitaji katika mambo yetu.
Ndio. Kabisa.
Bwana karibu.
Na uzuri hapa ni sio mbali na hapo kwa nabii mkuu.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo nafikiri baada ya shughuli shughuli hapo ukisema ngoja nikamtafute Mungu kidogo kwenye utulivu, unatiririka tu hapo unashukia kisomo kabisa kabisa.
Dua, dua, dua muhimu, dua muhimu.
Yes, kwa hiyo tunakutana saa 12 mpaka saa 5 usiku, alafu kesho tunajiandaa mapema kabisa kuweza kufika hapa.
Okay. Yeah. Yes. Oh yeah.
Na mimi nimefurahi alivyotufafanulia kuhusu muda wa kuanza siku ya kesho.
Okay.
Inaonyesha shughuli inaanza mapema sana ili tuweze kufika.
Yeah.
Sijajua tu kama kutakuwa kuna muda maalum wa watu kuanza kuingia, kwamba wanatakiwa kuanza kuingia muda gani, ili mtu tunapokuja siku ya kesho tujue muda fulani ni muda wa kuanza kufika maeneo haya.
Sawa, sisi matarajio, kwa sababu kule King'ori msafara unaanza kule saa 1 kamili. Sasa pamoja kwamba utakuwa mrefu, kwa hiyo matarajio ni kwamba gari ya kwanza ambayo inaanza kuingia hapa, kuna uwezekano labda kwenye kuanzia labda saa 3 ndio ikawa inafika hapa.
Okay.
Kwa hiyo watu ni vizuri, unajua unapofika mahali kama jitahidi kuwahi ili uone kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ina maana watu wakija hapa asubuhi, kwa sababu pia kitu kingine pamoja kwamba watakuwa wanasubiria magari, lakini shughuli hapa zitakuwa zinaendelea, wanyama wapo, michezo ya watoto ipo. Kwa hiyo Watu waje, hata ikiwezekana kama saa 1 unaweza ukaja, njoo ili upate muda mzuri wa kuona sasa haya magari yanavyoanza kuingia sasa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa wale wenye magari ya Land Rover wao watatangulia mapema saa 11, 12 King'ori ili saa 1 waanze, lakini wananchi wa kawaida ambao wenye haya magari mengine wanaweza kufika hapa mapema zaidi kuja kuyasubiria sasa, kwa sababu hapa shughuli zitakuwa zinaendelea.
Sawa sawa.
Yes.
Bana, kesho sisi tutawahi pia.
Mapema sana, mapema sana, mapema sana.
Mapema sana tutakuwa hapa ili tushuhudie magari yanavyoingia, lakini pia kumsogezea karibu msikilizaji wetu kujua nini kinaendelea na pia tuweze kufurahi pamoja, kwa sababu Lazaro, unajua hili jambo pia ni fahari yetu sisi wa Tanzania wazalendo, na kama tunavyojua kwamba tunaelekea Nyerere Day, kama wazalendo hili ni jambo letu kubwa.
Kweli, kweli, kweli. Yeah. Kweli. Yes. Kweli, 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 kweli.
Wenzetu Ujerumani, huko Bavaria Ujerumani, mwaka huo ilikuwa ni 2018 mwezi wa 5 tarehe 30 ndio walivunja rekodi hiyo ya kukusanya pamoja magari ya Land Rover 632.
Ndio. Yeah, yeah. Land Rover, yeah.
Hiyo imekuwepo kwenye rekodi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuleta jambo hili na kuvunja ile rekodi, kwetu sisi tunajisikia fahari kama wazalendo wa Tanzania, ili na sisi tuingie kwenye rekodi ya jambo kubwa kama hilo kwa brandi kubwa kama hii.
Kweli. Yeah.
Na ukizingatia kwamba tunavunja rekodi hiyo, lakini sisi kuwa sehemu ya hili jambo ni fahari kwetu.
Yeah. Kweli.
Kesho tunapojitokeza hapa tunakuwa sehemu ya hiyo historia.
Yes.
Kwa hiyo sisi tutakuwa hapa, tunamkaribisha msikilizaji pia na wewe pia popote ulipo, pangilia kuwepo, tukutane siku ya kesho maeneo haya ili tuweze kufurahia. Bwana, tumeambiwa kuna wanyama.
Kuna wanyama 12.
Mimi nitawahi kuja kuangalia, nimeambiwa kuna fisi, kuna simba.
Mimi nataka kumuona Simba live.
Mimi nataka kuona tabia za fisi. Yaani fisi nasikia na tabia za ajabu sana, nataka kumuona.
Okay. Nataka kuona yale masharubu ya fisi.
Wako fisi wa aina mbili. Unajua watu wamezoea tu kuna fisi, lakini fisi wana makundi makubwa mawili.
Okay.
Bwana.
Kwa hiyo kuna fisi madoa na fisi miraba.
Watakuwepo wote.
Ah.
Wote watakuwepo.
Okay. Basi kesho tutakuja kujua mapema sana.
Madoa na miraba.
Na miraba.
Nitaanza nalo siku ya kesho.
Okay.
Bana, sisi tunashukuru sana kwa kuwa yeah.
Lakini wakati tunamaliza hili, alizungumza akasema kwamba kwa wale ambao watashiriki magari yanaweza kalala hapa ili kuepuka usumbufu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ulinzi ni wa kutosha. Kwa hiyo ukija na gari lako ukitaka kuacha unaenda nyumbani ni sawa. Yes.
Kabisa.
Tukumbuke hapa tulipo ni eneo la jeshi, kwa maana ya jeshi la magereza.
Okay.
Sasa nadhani unaelewa mambo ya ulinzi na usalama.
Yeah. Yeah, naelewa.
Lakini pamoja na kwamba ni eneo la jeshi, lakini pia kamati pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imejizatiti, kwa sababu kawaida kwenye maonyesho kama haya hakuna ile tabia ya tunakuja leo afu kesho tunaondoka.
Yeah.
Unajua unaweza ukarudi nyumbani ikatokea emergency usema ngoja nimepata safari ya ghafla.
Okay.
Ashumu watu asilimia labda 60 wamepata hivyo, na maana kesho hiyo event haipo tena. Kwa hiyo utaratibu rasmi ni kwamba unaweza ukaacha, of course unashauriwa uache hapa gari and then utumie sasa hizo brand nyingine kwenda nyumbani, alafu urudi ukute, ili kwamba maonyesho yaendelee. Ulinzi inabaki hapa, ulinzi ni 102%.
Chuma inabaki hapa hapa. Sawa. Tunamaliza.
Tunamaliza.
Okay.
Mimi na katika kumalizia
Yeah.
saa 12 tukutane na sisitiza tukutane kwenye jumba la matamko pale.
Kweli. Yeah.
Kila kitu kimeandaliwa vizuri, tumeambiwa pale pia maandalizi yamefanyika ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba tunakuwa na usiku wetu mzuri.
Yes.
Na kuna mambo ya kuzingatia ambayo yanaendelea kutangazwa kupitia NYU Radio.
Kweli. Oh yeah.
Tuendelee kufuatilia ratiba hizi, tukaribishane ndugu jamaa na marafiki zetu ili tukutane katika eneo hilo.
Yeah.
Tujiandae vizuri. Kesho tukija hapa tunalindwa na Mungu.
Kweli. Sawa, mimi nahitimisha kwa kusema kwamba tuko kwenye viwanja vya magereza lakini tupo huru. Tunaruhusiwa sasa kumaliza na kuondoka. Mimi ni Lazaro Edward, nawashukuru sana watu wa Morning Alarm, wasikilizaji wa 99.3 NYUFM. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Kesho napo utapata mambo mazuri kutokea hapa hapa.